Maafisa wa polisi kutoka Kisii hii leo wamenasa misokoto 10 ya bangi ndani ya shule ya kitaifa ya Kisii. Hii ni baada ya usimamizi wa shule hiyo ya wavulana kuandaa msako kama njia mojawapo ya kukabiliana na mihadarati shuleni humo, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Ndani ya shule ya kitaifa ya wavulana ya Kisii, usimamizi wa shule hii umefanya msako wa kushtukiza kwa wanafunzi wao wote wanaorejea shuleni kwa muhula wa kwanza. Maafisa wa polisi na mbwa za kunusa walihusishwa ili kuzuia mihadarati kuingia ndani ya shule wakati huu.
Tuliamua ya kwamba this time round hatutaambia vijana wetu tutawapokea na mambo ya sniffer dogs. Tutaona hali ilivyo, kuona kama yenyewe ni ukweli vijana wanakuja na madawa ya kulevya, na kwa ukweli tumeweza kushuhudia ya kwamba vijana wetu wachache wao wanabeba hizi vitu. Tulikwisha kupata mihadarati aina ya bangi. Mambo kama hayo ndio yanachangia utovu wa nidhamu katika wanafunzi wetu.
Baadhi ya walimu wakuu wa shule ya Nyansiongo na Riokindo zilizotia fora katika matokeo yaliyotolewa wiki jana, wakisimulia jinsi wanavyoshughulikia masuala ya utovu wa nidhamu ndani ya shule zao.
The church has done a lot in terms of their formation and the character formation.
In case we have got any student who sneaks out of the school, it is the Riokindo community that arrests those students and brings them back to school.
Baadhi ya wazazi tuliozungumza nao wakipongeza hatua za shule tajika Kisii na Nyamira kwa kukaza kamba kupigana na mihadarati ndani ya shule.
Like the beverages, even as parents, we may be buying without knowing. So I think that is a better way to go.
Ndivyo hali ilivyo ndani ya shule hii ya kitaifa ya Kisii, kwani hamna yeyote aliyefahamishwa kuhusu msako wa aina hii siku ya leo. Lengo ni kuzuia dawa za kulevya ndani ya taasisi za elimu nchini. Crispin.